Yes, karibu sana kwa ulimwengu wa stori za burudani. Big shout out sana kwako ambao umekwisha subscribe. Kama bado hujasubscribe, bonyeza hapo neno subscribe and then turn on notification. E bwana, itaweza kuwezesha kupata taarifa za michezo na burudani ambazo tunakuwa tukiziweka, unazipata kama hivi za burudani, unazipata moja kwa moja. Hauhangaiki tu kupata link sijui moja kwa moja, wewe unapata taarifa yako moja kwa moja pasi na kuwa na shaka yoyote. Call me BM36, and by the way pia leo na story ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Penny. Guys, tunafahamu kwamba kipindi cha nyuma Diamond Platnumz aishaye kudate na Penny ambaye ilikuwa ni penzi zito kweli kweli. Penzi la kwanza la Diamond Platnumz lilikuwa la Sara, na penzi la pili la Diamond Platnumz lilikuwa la Wema Sepetu, na penzi la tatu lilikuwa ni la Jokate Mwegelo, na penzi la nne lilikuwa la Penny ambaye leo hii tunakwenda kuzungumzia. Sasa leo tutazungumza kuhusiana na kisa cha Diamond Platnumz kuachana na Penny. Ilikuwaje kwaje mpaka kaachana kati alikuwa ni bonge la toto, alikuwa ni bonge wa mtoto noma na nusu. So kutokana na wapenzi wake wengi wa Diamond Platnumz before that, imeonekana kwamba wengi inaonekana wanamtema sana, au Diamond Platnumz yeye ana tamaa kubwa na totos, yani na mapisi, si ndio? Yes, sasa uhusiano huu wa Diamond Platnumz na Penny ulikuwa na drama nyingi sana. Yani ulikuwa kama uhusiano sijui wanaigiza igiza, licha ya kuonyesha wanaendana. Walikuja kuachana baada ya kusambaa picha za Diamond Platnumz na Wema. Yani kipindi Diamond Platnumz kabla hajadeti na, yani Wema alikuwa ameachana Diamond. Baada ya kuachana Diamond kuachana na Wema, Diamond akahamia kwenye penzi jingine ya nani? La Penny. Sijui unanielewa. Sasa kumbe walikuwa hawajaachana bado na Penny. Sasa ndo kisa kikawa hapo. Diamond Platnumz walipiga picha pamoja na Wema wakiwa Hong Kong. Na Penny yeye aliziona hizo picha, ikawa ni kesi kabisa. Kwa nini apige picha na Diamond au ni wapenzi? Diamond akaamua kumdanganya, akaambia wanafanya movie, lakini kumbe ndio ulikuwa mwanzo wa kurudiana tena na Wema Sepetu. Wema Sepetu. Hilo lilimuumiza sana Penny, sio tu kuondoka kwa Diamond Platnumz, bali Wema alikuwa amemshinda vita kutokana na wakati yupo na Diamond. Wema alipiga simu usiku akimtaka Diamond na Penny angechukua simu na kumjibu Wema. Wema akamjibu Penny, tuache tulale. Umeona? Kwa hiyo Wema Sepetu alikuwa na Diamond usiku, alafu Penny akapiga simu, Wema akapokea simu pasipo maridhiano ya Diamond Platnumz, akamwambia Penny tuache tulale. Sasa hapa sasa ndo ikawa kisa cha wao kuweza kuachana pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Penny na mnukuu alikuwa anasema hivi, nukuu yake hapa: watu wanaachana kwa sababu nyingi, nilihisi kwamba nahitaji kumpa nafasi, wote ni vijana, wakati mwingine tunahitaji kumpa nafasi, wote ni vijana, wakati mwingine tunahitaji nafasi kugundua vitu vipya, kuona kipi hasa unachokihitaji katika maisha. Hivyo nilihisi wote tulihitaji hicho, hivyo nikampa nafasi na mimi kuchukua nafasi, alisema Penny. Kwa hiyo kisa cha Penny kuachana ni Diamond kurudiana na Wema Sepetu. Kabla ya kuachana kwao, ilidaiwa Penny alikuwa ni mjamzito hadi Diamond kumnunulia gari la kwenda kliniki, lakini ujauzito huo ulikuja kuharibika. I said da. Hata hivyo Diamond katika wimbo wake wa Sikomi anasema kuwa kuna mwanamke bila kutaja jina. Yaani kuna sehemu aliimba akasema kuna mwanamke bila kutaja jina, alitoa ujauzito wake licha ya kumuonga na gari. Kasikiza hiyo wimbo wa Sikomi utasikiza hiyo verse. So kisa cha Diamond Platnumz kuachana na Penny bwana, moja kati ya mtoto mzuri kweli kweli, kisa ndio chukua hicho. Wema Sepetu alirudiana na Diamond Platnumz, ndo kisa hicho. So that's it kutoka kwake Diamond Platnumz. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ila Mondi haujui.